Wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Chukua peni na karatasi, lakini pia chukua notebook yako ambayo una mfululizo wa masomo ambao umekuwa ukiandika na kujifunza kupitia hapa. Muda na wakati ni huu tuweze kuendelea sehemu nyingine ambayo tuliishia hapo wiki iliyopita. Karibu sana Dr. Elie, karibu sana kwenye Chomoza.
Asante brother Jimmy. Asante sana brother.
Ndio.
Asante mwanangu Evans. Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Wiki iliyopita kwa timu nzima tulikuwa tunasisitiza kuhusu rangi nyekundu, na kabla tujafikia rangi nyeupe katika ujenzi wa historia ya mtu katika misingi yake ya mawazo, kwani tulisema mawazo kwa asilimia kubwa yanatembea katika historia yetu, kwa kuwa dunia hii tulipo tunatengeneza historia na sisi wenyewe ni historia. Tuondokapo, umilele wa mtu unasomeka pale ambapo hata akiondoka katika mwili historia yake haifutiki, awe namna gani, lakini historia zinazodumu ndo umilele. Leo tuna makanisa, misikiti, masinagogi. Kuna wale ambao tunawaongelea kama mitume, tunaongelea manabii, tunaongelea wana wa Mungu, tunaongelea watu wengi ambao waliagizwa na Mungu kuja dunia hii. Wanaongelewa kwa sababu walikuwa milele, historia yao haifutiki. Na kuna watu wanafutika wepesi. Ndio maana tulisema katika maisha hakuna jambo baya kama kuwa replaceable. Yaani ulikuwa na mtu alafu mwingine amechukua nafasi yako, hausomeki tena wewe. Ina maana inabidi ujiangalie vyema kihistoria, umekaa kaa vipi? Kwa sababu kuna wakati tunapiga kelele sana katika maisha, lakini inabidi uangalie, mimi niko irreplaceable, hakuna anayeweza kuchukua nafasi yangu, ama inawezekana nikiondoka mtu mwingine atanifuta kabisa. Ilitokea kwa viongozi, kwa wana mahusiano, wafanyakazi kwa pamoja na kadhalika. Mtu anapostaafu kampuni inaona kabisa kwamba bora apumzike. Ndipo hapo unapoona misingi katika historia ni nyeti, na somo hili tumelifanya simple ili sisi sote tujengeke katika historia. Tulisema kuna rangi nne zinazokaa kama msingi, mawazo yanapokuja na dynamic yake, hali hiyo inatuliza kasi kama mfereji, ili mawazo yaelewe yanapita wapi. La sivyo mawazo yakija vurugu, ndio tunaita insanity, kichaa. Na hapa dunia kwa sasa ukitazama kwa kina utaona ya kwamba asilimia kubwa ya watu wako insane. Asilimia kubwa kati yetu tunaashiria kichaa. Inaanzia katika ongea, mavazi, tetesi tulizo nazo kwa asilimia kubwa zinaashiria kabisa tumepoteza utimamu kwa asilimia kubwa mno. Kisa stress hazina balance, watu tuko depressed, na hata personality traits za watu hazisomeki wepesi. Hizo nne zilizotambulika awali na saikolojia inabidi to review tena hizo, hazieleweki tena hizo nne personality zilizokuwa zinatambulika. Watu wanakuwa na personality disorder. Kwa hiyo insanity, personality disorder na magonjwa mengi ambayo ni psychosomatic zinatawala dunia. Watu wengi umri unavyokwenda, unasoma sukari, unasoma pressure, unasoma mwili unakuwa na develop magonjwa yasiyosomeka including cancer, kwa sababu cancer ni wakati moto wa ndani unamchoma mtu ndani kwa ndani. Kwa hiyo fikra ikiwa thabiti, unaweza ukapona. Mwili ukiwa unajihudumia vizuri bila wewe kuweka madawa mengi kwenda kupeleka sumu zaidi, system yako itakuwa imetulia. Zamani ilikuwa, did you know back at the day, I don't know about now, statistics zilionyesha kabisa Marekani, nchi ambayo iliendelea zaidi ya nchi zote, wagonjwa walikuwa kama asilimia 75 ambao wako under medication.
Ndio.
wanaotumia dawa za hospitali. Hebu piga hesabu hiyo.
75.
Yeah, manake cancer ilivyokuwa inaongezeka, watu hawakuwa wanajua kwamba mwili ulishindwa kujihudumia. Watu wanaanza kutegemea madawa. Ndugu, ukiwa sawa katika kichwa chako, ukiwa sawa katika sekta ya mawazo, hata mwili wako, mwitikio wako utakuwa tofauti. Utazeeka lakini una nguvu, na uzee wako utakuwa uzee wa udhaifu, bali utakuwa na uzee wa raha na furaha, kwani system yako yote itakuwa bado active. Kwani misingi ya maisha kimiemko ama kihisia ni interest. Ukipoteza hamu, maisha yanapoteza maana. Watu wengi wanafikiri watu wanakufaga ghafla. Kifo ni mchakato kama ilivyo kuzaliwa, ni mchakato. Yaani ukiwa unapuuzia mambo ambayo inabidi uchukulie hatua, unapunguza uhai, unatembea vyema na furaha, kwani oxygen inahitajika hata ndani ya system ya damu yako. Ndio maana hemoglobin inakuwa critical katika mfumo wa mtiririko wa damu, na oxygen inaingia na kufanya kazi kwa ufanisi isipokuta joto iliyopitiliza ndani, na joto iliyopitiliza inatengenezwa na mawazo yasiyo na ufumbuzi, mawazo yanayozagaa yasiyoeleweka mwelekeo. Ndilo lengo la somo hili. Rangi namba 3, Chomoza TV tupo. Kuna ndugu alikuwa ananiuliza jana, tulikuwa sehemu, anasema dokta, uko wapi? Kuna mtandao wa kijamii? Mimi niko Chomoza TV. Kwa hiyo ukitaka kuniona ni hapa live ama Chomoza TV. Sipo kwenye Instagram, sio kwa nia mbaya, lakini yeah, so na vitu tofauti kidogo pia. Yeah. So now rangi nyekundu tunaisummarize kwa kusema hivi: sacrifice ni nyeti katika maisha, kukaa mkao wa mwokozi. Mwokozi ni yule ambaye yuko tayari kuteseka kwa ajili ya wengine, yuko tayari kupata shida, manake ni hero, tayari anakuwa shujaa. Rangi nyekundu ndio rangi ya ushujaa. Shujaa hawezi kufa kwa ajili yake. Shujaa sio yule anayeteseka kwa ajili yake. Ukipata picha hapo utaelewa mahusiano mengi yamekufa, ndoa nyingi zimekufa, kwa sababu utakuta either mwanaume au mwanamke hataki kuteseka. Sio maanake hataki kuteseka kwa ajili ya mtu. Mke wa Jimmy akikataa kuteseka kwa ajili ya Jimmy, maanake amekataa ushujaa, amekataa rangi nyekundu. Kumbe maisha yenyewe, life, rangi yake ni nyekundu. Leo hii ukiangalia prosperity gospel tulioinua siku hizi, tunaongelea watu mafanikio, lakini wafanikiwi kiukweli, wamejitahidi. Utakuta mtu anakwenda kwa Mungu, alikuwa tajiri, anafilisikia hapo hapo kwa sababu ya imani potofu na nguvu yote naisha. Rangi ya kijani ni rangi ya ardhi, ni rangi ya matokeo, sio rangi mbegu. I'm gonna say that again. Rangi ya kijani ambayo ni ustawi, ni prosperity, ni rangi ambayo ni matokeo. Mbegu umeweka mbegu, inabidi mbegu iwe na uhai, na hata mbegu ikiwa hai bado inabidi ife, damu itoke ili upate kijani. Yaani pasipo na nyekundu kimaisha uweze ukapata damu, uweze ukapata kijani. Ndipo hapo tunapoangukia leo. Tunafundisha, tunawaambia watu, tunawahamasisha kwamba utafanikiwa, utabarikiwa, Bwana anakwenda kukuinua, lakini hatuwahimizi kufa, damu imwagike ili wachipue rangi ya kijani. Sio kufa katika mwili, kujinyonga. Ndugu, ukifanya upumbavu huo utajuta katika ndoto zako za milele. Hakunaga eti extra time kwamba ukifa utapewa extra time. Ndugu, make no mistake about it. Unavyoishi maisha dunia hii na determine eternity yako inakuwaje.
Yes.
Ukiterminate maisha, unaua, unajiua, manake eternity yako tayari ni jehanamu. Siku hiyo tutaongelea reality hizo zote kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Italeta picha pia, watu tupate picha na fact na evidence, sio imaginatively. Damu isipomwagika, sadaka isipokuwepo, washirikina wanaongelea kafara, sisi tunaongelea sadaka, waumini wa Mungu. Usipoteseka sehemu fulani maishani mwako, uweze ukasema umeachieve chochote.
Nyumba iliyojengwa vizuri alafu watu wanakaa ndani inapendeza, kuna sacrifice imefanyika hapo. Chakula unachokila mezani pale kuna sadaka, sio ya hela tu, hata chakula chenyewe kimechomwa, kimepikwa kwenye moto, unapata ladha yake. Ukila samaki bichi ni shombo tupu, lakini akipikwa, akiandaliwa, hata akiwa rare, sio well done ama medium, utasikia bado alipashwa moto kidogo, ana ladha fulani inatoka moto, natoa ladha. Ndio tunasisitiza hapo leo sasa. Sacrifice, kuwaka rangi nyekundu. Hatutarudi nyuma sana kwa sababu leo nimekaa na referee na huyu mwanangu aliye kushoto hana power sana zaidi ya huyu. Sasali ndio anaweza, lakini leo hayupo. Yani niko na referee, niko makini naangalia saa. I love you so much brother.
Endelea. Thank you, Doctor. I love you.
Yeah, so rangi nyekundu inapowaka inakwambia stop, caution. Unakuwa cautious, unakuwa prudent, makini. Maandiko yanasema umakini ukikosekana watu wanaanguka. Ianzie ngazi ya viongozi, hiyo wa siasa, viongozi wa serikali, viongozi wa imani, ngazi zote zile. Watu wasipokuwa prudent, wasipokuwa na umakini, anguko haliko mbali. Tunavyoongea hapa tuko makini mno. Hatuna karatasi wala daftari, lakini tuko makini na connection inavyokuja. Wazo likija kinyume inazuiliwa kabla hajatamkwa hapa, kwa sababu hapa hatufanyi mazoezi, tunatiririka. Tukikosea kauli, wewe ukiwa makini utakataa, lakini wasio makini ndio wengi dunia hii. Mimi nikikosea hapa, nimekosea maisha ya mamilioni tayari, kwani wasio makini dunia hii ndio wengi, wanaodanganywa wepesi ndio wengi, kisa walikwepa rangi nyekundu. Na kiongozi yeyote anayefaa ni yule anayekujenga katika rangi nyekundu ili akuwezeshe kusababishwa kuwa mbegu kijani kipatikane. Ukipima rangi ya kijani ambayo ni rangi ya mafanikio, rangi ya kustawi, ni rangi ambayo haijatangulia nyekundu. Kabla ya kuzaliwa nyekundu ilisomeka. Mtoto anapozaliwa amefunikwa na nyekundu. Rangi ya kijani inakuja baadaye kwa sababu ni matokeo. Usipokuwa na kiasi, usipokuwa mtu ambaye unajicontrol mwenyewe, mwenendo wako, mitazamo yako, tabia zako, usipojinyima wewe, sio chakula tu. Kuna watu wanafunga chakula lakini hajui kwamba inabidi kufunga kwa kweli ni wakati una nguo mbili, unampa mmoja mwingine, unabaki na moja. Una shilingi 10,000 unampa mwingine 5, unabaki na 5. Ndio kufunga haswa. Una ugali ambao unakutosha wewe, una share na watu wawili. Ndio kufunga haswa, sio kufunga chakula tu. Isaya alisema vizuri. Sijakwambia usifunge, lakini funga ukiwa unaweza kuwaka rangi nyekundu. Kwani hata kusudi la kufunga ni kujiwasha rangi nyekundu. Ndugu mtazamaji, rangi ya kijani imetanguliwa na red. Kwenye mataa wanapo set taa, rangi nyekundu ndo nambari 1, sio kijani. Rangi ya njano ndio kati, kijani inakuja baada ya njano. Njano ni tahadhari, manake njano yuko karibu na red bado, lakini yuko kati ili alete tahadhari kwenye traffic light tunaongelea hapa. Taa ikiwa mbovu, zunguka Dar es Salaam mzima, ukiwa Nairobi, ukiwa Kigali, ukiwa sijui wapi DRC, sijui Burundi ama Ulaya, sasa hivi angalia ukiwa na drive, kama ni driver ama una ride bus, unakwenda kwenye bus, angalia vizuri. Mkiwa unapita usiku sana, taa zetu hizi za sola Ikiharibika haiharibiki kwenye kijani. Wameiseti kwamba betri ikiisha iwake njano. Kila mmoja achukue tahadhari, angalia atapitaje, kwa sababu ikiwaka kijani ni ajali.
Yes. Ni ajali.
Bora rangi nyekundu, magari yote yasimame pande zote mbili, amuelewi mnakwenda wapi.
Mm. Mm.
Akasema tuiweke tahadhari, utakuta inawaka njano njano na zima, maanake tahadhari, piga hesabu mwenyewe.
Inazima. Du.
Ingekuwa inapiga kijani ni balaa, maafa.
Kijani kabisa.
Ndio maana watu wengi wanaweza wakaishi vyema wakiwa fukara, wakiwa malofa, lakini wakipata kipato maisha yanakuwa changamoto.
Hey.
Kijani, usipojifunza kuwaka rangi nyekundu, ukiwaka kijani wewe ni gumzo, balaa.
Balaa.
Mtu ambaye kutarajia kupata amepata. Hata wale tunaowahimiza mafanikio mafanikio, tuwafundishe rangi nyekundu ili wake mafanikio kwa kuchipua, kwa kuotesha kama karma.
Mm. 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 Mm.
Utakuta mtu alikuwa muumini mzuri kanisani, alivyopata tu hela nduki, hana tena muda.
Haonekani.
Tunasisitiza kusema hivi, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, rangi nyekundu, ile rangi ya sacrifice, ina play role kubwa sana katika mawazo, kwani mawazo yanatafuta akili, mawazo hayana akili.
Mm?
Tunasisitiza mawazo hayana akili, yanadai akili ili yapate maana ya kuwa idea.
Ndio maanisha kwamba yanatafuta akili.
Yanadai akili.
Yes.
Pasipo na akili mawazo yanaleta vurugu. Sasa akili, ili upate akili, rangi nyekundu ni nyeti, kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa, ndugu mtazamaji, tunasisitiza akili haipatikani shule. Akili inanolewa shule. Unakwenda shule ili uweze kusharpen your intelligence. Unakwenda kunoa akili shule. Akili, kila mwanadamu anazaliwa na akili.
Mm.
Sasa akili haiwezi kuamka rangi nyekundu isipowaka.
Haiwezi.
Akili inaamka na rangi ya uhai duniani, rangi ya sadaka, rangi ya mateso, rangi ya shida, rangi ya vikwazo,
Mm. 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 Mm.
rangi ya obstacles. Are we together there?
Yes, doctor.
So akili unayo, mwanadamu yote ana akili.
Ndio.
Tunasisitiza unapokwenda shule sasa hivi tunaona watoto wanakwenda shule haraka, alafu wanakuwa akili ya kimaisha hawana. System ilifanyika ili mtoto asomwe, lakini sasa hivi mtoto asomwi, wanamsomesha kosa. Department ya Pedagogy ili provision kwamba mtoto aanze shule akiwa na miaka 7, pale ana uwezo wa kunolewa akili, kwani ana lugha, ana uelewa.
Mm.
Prior to that, miaka 4 inakuwa critical uelewa wake wa kushika memory.
Mm.
Miaka 3 mbele ameisha amka katika ushikaji huo, anapokwenda shule anaweza kashika unachomwambia.
Mm. Kabisa.
Tuko sambamba?
Kabisa.
Maana yake akili shuleni, kazi ya shule ni kunoa akili, na shule nyingi zinafeli, zinanoa akili upande wa logic pekee, upande huu hamna.
Mm. Mm.
Don't worry, I'm on point. I can see that. Sasa ndipo hapo tunaposema mama yuko critical. Mama ni nyeti katika kunoa upande ule, lakini mama wangapi leo wanaweza?
Du.
Kwa sababu mama wako too emotional.
Mm.
Kumbe ni kitengo cha kubalance na logic.
Mm.
Hatuko hapo leo, tutaifikia vizuri tutakapoongelea malezi pia katika uchania wake na challenge tulizo nazo leo, kwa sababu jamii ni malezi, everything ni malezi.
Yes.
Unavyotutazama hapa na kutusikiliza ni kwa usawa wa malezi. Malezi nao ni mfereji ambako mawazo yanapitia. Ukilelewa vibaya tayari maisha yako negative.
Mm.
Rangi nyekundu inakuwa nyeti katika kuamsha akili, kwani wakati wa shida tu ndio mtu anaweza kafikiria na kutafakari.
Mm.
Wakati wa shida
Wakati wa shida tu
akafikiria na kutafakari.
na kutafakari. Ndio maana katika mipangilio matajiri ambao waombi msaada kwa waandaaji wanafeli. Maskini wanaweza wakaorganize jumuiya inaleta na ladha jumuiya, kwa sababu wanaandaa mkutano kwa shida. Lakini tajiri yeyote anatafuta watu wa event wale wa planner wale wa wedding planner wanaweza kuplan event organizers, wanakuja wanapamba vizuri, yeye pesa anawapa wao, ndio wanaona kwa ajili yake changamoto zile wanatatua.
Event organizer. Vizuri.
Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unatiririka tu maishani, unateleza tu, akili yako haitaamka wepesi. Ndio maana asilimia kubwa ya watajiri watapata shida kuingia ufalme wa mbinguni, kwani akili inawapiga chenga, wanabisha kwa vitu ambavyo mtu mwenye shida angeweka imani. Yeah. Anabisha kwa jambo ambalo mwenye shida angeamini. Tuko sambamba hapo?
Kabisa.
Yeah. Ndugu mtazamaji, shida ni muhimu mno maishani mwako, mtu asikudanganye. Huyo mchungaji wako anayekufundisha bwana, shida zako zinaisha, na mimi ninayeongea mbele yako hapa, tumeteseka maishani. Tulikuwa tunaoga hakuna taulo, unajisheki mwili kama mbwa ukimaliza kuoga, hasa wakati wa kipupwe.
Du.
Anayekuambia hapo kwamba wewe shida zako zinaisha leo, ameteseka miaka mingi, anakutia moyo wakati yeye amefanikiwa bila kutiwa moyo kwa staili hiyo. Utafanikiwa katika maisha yako, lakini uwe tayari kuteseka kwa ajili ya maisha yako. Wakati wa shida pekee akili yako inaweza kaamka. Mwanadamu anachangamka akikwama. Ndio maana ukifuatilia serikali zetu za Afrika, kuna wakati kuna mabadiliko ya maregime, utakuta utawala huo wanabana watu kabisa. Kosa mwanadamu habanwi. Ukimbana mwanadamu namuwezesha aongeze akili. Mwanadamu sio masiara. Ndugu mtazamaji, akili yako inafunguka wakati wa shida. Ndio maana shuleni unapimwa akili kwa mtihani, wanakupa maswali magumu, wanakupa mtihani ili akili ipimwe. Manake akili inafunguka pale ambapo kuna shida tu. Ni sawa na turbo kwenye gari, inafunguka pale ambapo gari imeongezewa mzigo, inadai msaada, turbo inafunguka, unasikia naita we,
Ukimbana mwanadamu unamwongezea akili.
unamuongezea akili. Ndio maana ndugu, una mtoto sijui akina mama wengine anasema, akina baba wengine, sitaki baba wa kambo amlee mwanangu, sitaki mama wa kambo amlee mwanangu. Ehe, wewe ndio unamlea, utafaulu kiasi gani? Unajua uasi atakao kuonyeshea baada ya muda utajuta. Mtoto ambaye analelewa na mtu ambaye mtoto anasoma sina haki kamilifu, mtoto ana nidhamu tayari, akili iko tayari.
Du.
Hata kwa Mungu ukiwa unadai kwamba nina haki, Mungu ni baba atanijibu, utapata. Ukienda kwa Mungu unaona huna haki, naambia sistahili Mungu kukusogelea, anakubariki. Ukienda mimi nastahili, natoa zaka, sadaka, nasaidia watu, anakuweka pembeni.
Cho.
Kwani Mungu ana njaa?
Hana.
Sadaka zenyewe mnazotoa zinakwenda mbinguni, zinasaidia pale pale jamaa mnaoishi nao. Tunafika mwisho kwa leo, tunafunga ukurasa kwa kusema hivi.
Ha?
Ndugu mtazamaji mpendwa, katika maisha yako pale ulipokwama ndipo akili yako ilikuwa inadaiwa. Rafiki wa kweli hahitajiki pale uadui unakuwa nyeti ili usomeke. Ndio maana upinzani siku zote katika ngazi ya kitaifa, kiserikali ni muhimu, ili serikali iliyoko madarakani ipimwe. Na serikali yenye hekima ni serikali inayotekeleza yote ambayo wapinzani wanasema, na upinzani unakosa nguvu. Adui wako ni muhimu maishani mwako ili usomeke unaweza nini. Ukisema neno Daudi utakumbuka mfalme wa Israeli. Ukisema neno Daudi utakumbuka alikaa miaka 40 anatawala. Utakumbuka Goliati. Daudi, Goliati.
Israeli bahari ya Shamu, Israeli Yeriko. Vikwazo unavyokumbana nao maishani mwako, katika ndoa yako kuna shida nyingi, una mambo ambayo majibu hayaonekani kama yatatokea, pesa haipatikani wepesi, akili yako inapimika hapo. Tafunga ukurasa hapa kwa kusema kabisa ushuhuda wa jana nilipokwenda kupaki gari, mwanetu anaoa, tulikwenda send off kule kwa wakwe. Napaki gari, najua watu hawanifahamu hapa Kigamboni mbali. Mlinzi katusimamisha vizuri, tukaenda kukaa hapo tusubirie muda ufike, tuliwahi kidogo. Tukazani hakuna anayetujua hapo. Wakati wa kuondoka, mlinzi kanifuata, ambia umeniokoa sana, naomba unipe chochote kama kitabu kilichopo kwenye gari. Alitupokea kama hatujui, kumbe anatafuta gia ya kufika.
Ya kufika.
Ambia dokta, mimi duka liliungua, nilikuwa nauza mchele, nilikuwa na kipato kabisa, duka likaungua, nikakata tamaa, ilibaki nife tu. Nikakutana na wewe Chomoza Clouds TV. Nilivyokuona ulifundisha somo la kunihimiza kwamba mtu asiye na kazi hayupo. Unaweza ukakosa ajira, lakini uwezo ukakosa cha kufanya.
Du.
Ndio maana niko mlinzi hapa.
Du.
Can you imagine? Niko mlinzi hapa kwa sababu ulisema, manake alikuwa wakati mgumu, wakati wa shida, akili yote. Sasa alivyopewa jambo akashtuka kwamba naweza nikawa mlinzi, kwani dunia hii, ndugu mtazamaji, kila kitu ni temporary. Kuwa house boy sio kwamba maisha yako yanaishia hapo. Kuwa house girl sio kwamba maisha yako yanaishia hapo. Kuwa mfanyakazi wa mtu, kuwa unamfuta mtu viatu sio kwamba maisha yako yanaishia hapo. Kuna msichana wa kazi alimuokoa Naaman, maandiko ya kupea attention kwake, aliyemwambia Naaman, nenda Israeli, kuna nabii Elisha atakutibu. Huyo mwanamke alipata promotion, hawajamuongelea lakini tayari amemuokoa jemedari Naaman. Yusufu alikuwa mfanyakazi ndani ya kwa Potifar. Angalia historia yake ilivyokwenda. Katika maisha, ukiwa tayari kupata pain, utaumizwa. Watu wengi tunafeli kisaikolojia kwa sababu tuko reactive. Ukiona mtu ana react, ina maana yeye sio sababu ya kwa action. Action inazalisha reaction. Watu wanao react, unamwambia kidogo anachukia, unamkosoa anakasirika, ukimuuliza ananuna. Na ndio watu ambao akili sio sharp. Unamwambia basi tushuke twende, tushuke, anakurudia hapo, tunayo mikono tule, tunayo mikono tule. Yani akili hiyo, yani ana delay. Ndio watu ambao watakagi kuteseka maishani, hawakosolewi, hawarekebishiki katika dunia hii. Sisi sio wa kwanza, waliokosea ni wengi. Sisi kukosea ni ujinga na upumbavu. Tunafunga leo. Uwe tayari kwa mateso, mateso yatakuheshimu. Utatishika na yapi? Unapokwama akili yako inafunguka hapo. Usikimbilie haraka kutafuta suluhu, teseka na changamoto hizo, maisha yako yatapenya na kijani lazima utastawi. Bwana kubariki. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, dumisha umoja na ushirikiano uliothabiti na upendo. Angaza viongozi wa serikali, imani na vitengo mbalimbali kuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki East Africa Community, Afrika na ulimwengu wote, amani yako idumu. Bwana Mungu aibariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Nilichokipata kwa wanadiaspora wote, lakini pia kwa watu wanaotutazama East Africa na mabara mengine, Evans, kadiri unavombana mwanadamu ndivyo ambavyo unampa akili. Yaani ile unavombana, na akatoa mfano kuhusu watoto hapa na bana nini, yaani ndivyo unavompa nini akili.
Lakini mi kuna kitu nimekipata wakati tupo off air asubuhi, tulikuwa tunazungumza, kuna kitu tulizungumza, ngoja nikizungumze cha sasa hivi alafu nitaconnect pale.
Dokta, umezungumza kitu muhimu sana. Umesema adui yako ni muhimu sana. Ili ujue unasomekaje, lazima uwe na adui. Nilikuwa nakwambia anko kuhusiana na mafundisho ya baadhi ya watumishi kuhusiana na maadui. Nilikuwa namwambia anko kumekuwa na mafundisho ukifika makanisani, mpige adui yako, adui yako afe mara saba. Zimekuwepo hizo. Umezungumza hiyo kauli, yupo mtu ambaye anatazama muda huu anaweza akabaki nje ya panda, akawa anajioji, dokta, umesema adui ni muhimu ili usomeke vizuri. Tunaambiwa adui yako afe, aliyekupiga akafe mara saba, inakuwaje?
Pasipo nuru, pasipo giza unasoma wapi nuru? Pasipo adui unasoma wapi uthabiti? Pasipo mtihani unasoma wapi kufaulu? Kwa hiyo adui asipokuwepo una umuhimu wowote katika dunia hii. Ndugu mtazamaji, usipopingwa hujafanya jambo linaloeleweka.
Asante. Naomba ni mtoe dokta hapa, alafu tunarudi sasa hivi. Namtoa tu dokta, stop kwenye TV yako. Good morning.
Chomoza tunasema hashtag hatuna jambo dogo.